Revenge of my mother.
Warda, unanipita kama unapita kinyesi, si ndio? Wewe unanichukuliaje mimi? Yaani unanionaje kwa mfano? Kuna kitu gani ambacho nimekosea Warda mdogo wangu? Ukumbuke tumeinvest pesa nyingi sana katika masomo yako ili mradi uje kuwa genius. Lakini baadaye unakuja kuwa mtumwa wa mapenzi. Why? Si yule Warda ambaye mimi nilikuwa namjua. Haukuwa katika makuzi hayo wewe. Unajiingizaje katika mahusiano ambayo ya mtu mzima alafu yeye ana mahusiano na mwanamke mwingine? Unakubali kuwa matara. Inatakiwa upate mwanaume gentleman mwenye akili ambaye unaweza ukaanza naye maisha. Unaenda kujiingiza katika mahusiano ambayo haujui hata tofali ilianzia wapi katika hiyo nyumba. Unataka kwenda kuwa mtumwa kwa nini? Mimi nabwata na naongea kwa ajili yako, kwa faida yako, wewe mpumbavu. Unanikosea sana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kama kaka yako nitapambana vile niwezavyo kwa uwezo wangu wote. Hamtafanikiwa katika mahusiano yenu wewe na huyo kigogo. Wewe kushindwa mimi kuniandalia chakula. Unaamka asubuhi kurupu kurupu kama kuku, unashindwa hata kufagia. Mimi ndio nianze kushika fagio. Yaani unanifanya kama mimi ni mwanamke mwenzio ambaye tunagombania mwanaume mmoja. Unanichukia why? Ah!
Umemaliza? Hivi katika akili yangu nahisi muda wote nakaa namwaza Kigogo tu, sina mambo mengine ya kufikiria. Afu bro, kwa nini kuhusu swala la kupika, yani ni jambo rahisi tu. Kwani usiwe mwanamke, umeshakuwa mkubwa wewe, eh? Yaani nilikuwa sina amani humu ndani kwa sababu gani? Afu kuhusu elimu, hiyo ni haki yangu. Umenielewa wewe? Nilijua utaniambia kitu cha maana, kumbe upuuzi tu.
The revenge of my mother. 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 The revenge, the revenge.
Mama, amka unywe dawa.
Mm.
Amka unywe dawa. Mama. Mama.
Mm.
Amka. Sasa mama unakunywaje huku umelala lakini?
Nipe tu hapa.
Mama,
Mm.
mimi naona ni bora tukakae kwa kaka Arfa ili aweze kutusaidia katika matibabu yetu. Ukiangalia humu ndani hatuna pesa. Nawezaje kukuhudumia mamangu?
Baba, usiogope. Hiyo makupita tu, nitapona tu baba. Na kingine, mwanangu, si binadamu, kuugua ni ibada, lazima tumtumikie Mungu. Hata ningekuwa huko ningeumwa tu baba. Omba tu dua, nitapona.
Mama, usiseme hivyo. Haya ni maradhi lakini huwezi kuyafikiria hivyo ambavyo unafikiria. Hatuwezi kujua kesho yetu itakuwaje. Tafadhali mamangu, nakuomba sana.
Mwanangu, hapana, naomba maji.
Nakuomba.
Nimefurahi sana kwa kweli. Umechagua vitu vizuri pale shopping. Na naelekea iko siku tutafunga duka lote hili.
Asante sana. Ila kuna jambo ambalo linanitatiza sana. Yaani kaka yangu hapendi mahusiano yangu mimi na wewe. Na kila nikiongelea kuhusu mimi na wewe anakasirika sana. Yaani kiufupi anakuchukia, hakupendi kabisa. Sasa mnanichanganya sana. Sijui shida ni nini.
Inamaanisha kakako Chiko? Mbona Chiko ni mtu ambaye mimi namuona ni mstaarabu. Sijawahi kuona kama na tofauti yoyote. Hatujawahi kukwazana. Yule ni mtu mzuri sana. Sijui. Lakini kwa kuwa umeniambia, nitaangalia upande wa pili. Inawezekana kuna sehemu nimemkosea mimi bila kujua. Nitamfuatilia yeye.
Tuachane na hayo mambo. Yaani hapa nilipo na furaha. Nilikuwa naona kama gari halifiki. Jinsi nitakavyokuwa ninapendeza yani. Kiukweli na furaha sana. Asante kwa ajili ya shopping na outing mlionitoa. Nimefurahi sana.
Usijali, mimi ndo kigogo. Huo ni wajibu wangu kufanyia mtu kama wewe. Mrembo, takuwa chaje hivi.
Sawa, acha mimi nikuache uendelee na kazi nyingine.
Okay.
Lakini naomba uwe makini barabarani.
Sawa mama. Utapona. Utapona mama. Karibu.
Mama, shikamoo. Shem. Vipi hali ya mama? Anaendeleaje?
Shemeji, uzuri wake mama yuko hapa hapa. Ungemuuliza tu mwenyewe.
Lakini hata hivyo mama hawezi akaongea na sisi kulingana na hali aliyokuwa nayo. Inapaswa wewe ndio unipe majibu kuhusu mama.
Kiukweli mama hajalizia kabisa kuondoka hapa. Anasema ataugulia hapa hapa. Hawezi kwenda sehemu yoyote ile. Lakini hata hivyo, kama mnavyozidi kuona hali yake, mimi naomba ili swala tungejadili wakati mwingine. Kwa sababu tungemwacha apumzike.
Kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba mimi siachukii mahusiano yako. Wada. Unajua mimi nakupenda sana mdogo wangu. Nafurahi sana kukuona ukiwa na furaha every time. Kwa sababu sura yako pia inafanana na furaha haijakaa kujikunja kunja. Unajua? Mdogo wangu una sifa kibao. Mama alikuzaa kweli kweli mdogo wangu. Unapendeza uzuri wako ukiwa unatembea. Alafu ukiachana tu na uzuri bado una elimu nzuri. Tukiachana haya yote ambayo mimi nayazungumza, kitu pekee ambacho nataka nikizungumze sasa ni kuhusiana na mahusiano.
Sio kuona kila siku tunabwatizana. Na kuona nazungumza kuhusu huyo mzee nani Kigogo. Yaani sio kwamba mimi nachukia wewe kuolewa, hapana, ila tu yani unaolewa na mwanaume wa aina gani? Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako, unajua. Na ndio maana kila siku nakwambia yule mzee sio sahihi. Wewe unatakiwa upate mwanaume ambaye unafanana naye. Hata kama ukiwa umemzidi elimu, ila tu yani walika lako. Kwa sababu wanasemaga kwamba ndege ambao wanafanana huwa wanaruka wote pamoja. Unajua? Wewe ufanani kabisa na yule mzee. Age imesoma pale. Kwa hiyo naomba ufanye mabadiliko haraka. Tafuta mtu sahihi aweze kuoa. Mimi nitaenjoy sana. Nitafurahi sana sana kweli kweli.
Kaka, lengo langu mimi sio kugombana na wewe kila muda au kufukizana, kuvunjana heshima. Huko siko mimi. Lakini hebu fikiria, siku umekuja kwangu, maanko zako wanakuja kukupokea kwa bashasha, utajisikiaje?
I say nitafurahi kweli kweli. Yaani nitafurahi sana. Yaani kwa naweza nikatumia hata vinywaji ambavyo vina alcohol nyingi ili mradi tu yani furaha yangu, si unajua? Kwa sababu wewe ndo mama yangu na mimi ndo baba ujue. Kwa hiyo lazima nifurahie furaha yako.
Na ndio maana nilitaka kuanzisha familia na mzee Kigogo, kwa sababu yeye ndo mwanaume wa maisha yangu. Isitoshe, yeye kidogo kiumri kanipita, kwa hiyo huenda kuna mambo mengi atanifundisha. Kwa hiyo naomba tu baraka zako kwa moyo mweupe tu kaka, wala sitaki kugombana na wewe.
Warda mdogo wangu, unataka mimi nizungumze na wewe ili unielewe? Si unajua kwamba una matatizo wewe? Unajua kwamba una shida? Kumbuka katika tumbo lako umetoa vijusi vingi sana. Umetoa mimba nyingi kweli kweli. Alafu wazee kama wale anapokuchukua, anapokuweka ndani ya nyumba, anataka aone matukio au matunda. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa na kijana mwenzio kunakuwa na faida. Kwa sababu naye bado atakuwa anataka kucelebrate kwenye mapenzi. Unajua anakuwa bado na ule muhaho. Hataweza kugundua haraka. Atakupenda. Unaelewa Warda? Kwa hiyo achana na yule mzee kwa sababu mimi nimezaliwa kabla yako. Nimeona yani kwa jicho la mbali kabisa kwamba yule mzee sio muuaji. Yule mzee anataka tu akufyatue fyatue basi. Mwisho wa siku akiona hauna faida anakurudisha, itakuwa ni aibu kwangu mimi. Alafu utambue kwamba mimi ni baba katika hii familia na wewe ndio kama mama. Kwa lazima mimi wewe unapopata shida mimi lazima niumie.
Na ndio maana nikarudia kusema kwamba yule ni mtu mzima na ananipenda sana. Kwa hiyo kwa nini tu usiruhusu hii kitu kikapita? Eh? Alafu jinsi tunavyozidi kuishi atanielewa tu taratibu huko mbeleni, nitaongea naye.
Atakuelewa kitu gani? Alafu kwa nini unataka kila siku tuzungumzie kitu kimoja? Yaani wewe unataka kila siku tugombane, si ndio? Mimi nazungumza hivi kwa faida yako Warda. Kwa nini unashindwa kuelewa ubongo wangu unataka nini? Lazima nikuweke katika mwongozo ambao mimi nautaka. Badilika basi. Ikatokea siku mimi namleta bibi kizee alafu nikwambia huyu ndo wifi yako. Wewe unajisikiaje kwa mfano?
Hayo ni mambo yako private. Mimi binafsi siwezi kuingilia mambo yako. Wewe ni mtu mzima, kwa nini niingilie mambo yako? Eh?
Warda, wewe unanijibu sana tatizo, unapenda sana kunijibu. Unataka kunisikiliza. Kwa sasa nikwambie, wewe kwa sababu unapenda sana kunijibu mimi na unataka kunisikiliza. Mimi siwezi nikakaa na wewe nikazungumza kitu kimoja kila siku. Maamuzi ambayo naweza nikayafanya mimi yatakuwa ni tofauti kabisa. Sawa sawa?
Tunapokezana basi tukae tuongee. Yaani ni swala la wewe tu kunipa ruksa kwamba mdogo wangu sasa na wewe kaanzishe familia, eh?
Tutagombana kwa sababu hutaki kunisikiliza. Mimi ni baba kwenye hii nyumba, mimi ni baba. Nisikilize basi ili nifurahi. Unafanya nini? Umekuwa. Alafu huyo mzee ndo anaikutia kiburi. Unajiona tayari dunia umeshaimaliza. Hii dunia ni ya uchungu sana. Usipende kupapatika, usipende kuwa na miemko katika mahusiano. Utanasa pabaya wada. Siwezi kukaa kuzungumza kitu kimoja kila siku. Wewe unashindwa kunielewa mimi? Unataka nifanye nini? Unataka nizungumze na kitu gani? Ikitokea mara nyingine nazungumza, nitazungumza kwa vitendo, sio maneno tena. Si unataka tuende hivyo? Utajua kwamba mimi ni nani.
Lakini kaka, njoo basi tuyamalize haya mambo jamani.
Sitaki, sitaki.
The revenge of my mother, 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 the revenge, the revenge.
Mama, mama, unaendeleaje? Pole mamangu, pole. Sasa mimi nafanyeje sasa mama? Mimi nafanyeje? Mbona pokei sasa simu yenyewe, mbona pokei?
Unapigia nani?
Mama, napigia baba lakini apokei simu yenyewe. Sasa mimi nafanyeje sasa? Mimi nitapata msaada, napata wapi msaada sasa mimi?
Wewe nani kakutuma mpigie babako? Nani amekutuma?
Mama, nisimpigie? Lakini sasa mama, nisimpigie baba simu, napata wapi msaada? Lakini angalia hali yako mamangu. Ni mama kumpigia baba tupatie msaada wowote ule.
Sikiza mwanangu, usitishike. Hii ni homa ndogo tu itapita. Ukinipatia dawa tu nikinywa itatulia. Unajua kabisa
Mama,
ninapoishi na babako unampigia simu. Sipendi, sitaki, sitaki.
mama, da maumivu tu kila siku. Hapana mamangu. Sawa.
Juisi nzuri.
Haya, endelea kuenjoy.
Tangu ulipoondoka bila kusema bye, mateso moyoni yamenijaa, na nalikutoa duniani, na nalikutoa duniani mama. The revenge of my mother, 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 the revenge, the revenge, the revenge of my